Si tukio la kawaida. Kulikuwa na mawazo, wengine wakawa wanatafakari, wanasema kila mtu achukue mwili akazike. Lakini tukawasihi sana kwamba hili ni tukio ambalo sio la kawaida. Basi tuwape heshima watoto wetu, tufanye ibada majumbani kwa sababu wana imani tofauti tofauti, lakini tupate muda wa kuaga kwa pamoja kwa sababu jambo hili sio la kawaida. Mimi nafahamu kwa mzazi yoyote ambaye alimwaga mtoto wake asubuhi anaenda shuleni, kwa kweli alitarajia kumwona jioni anarudi na amuulize, leo mmesoma nini? Kama wako wazazi wengine wanaopenda kupitia madaftari ya watoto, basi aone daftari la mwanaye akiwa ametoka shuleni. Mungu hakupenda iwe hivyo, imetokea tofauti. Basi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na tukio hili la leo la kuaga wenzetu litukumbushe wajibu wetu wa kutenda wema kwa kila mmoja na kuhakikisha kuwa tunajiandaa wakati wowote. Ndugu zangu wana Bukombe, waombolezaji wote, nataka nimalizie baada ya shukurani hizi zote, nataka nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi tulivyokuwa tunaandaa mkutano huu na baadaye siku ya kwanza wakati tunafanya mkutano wa mawaziri wa Afrika, ndio tukapata hiyo taarifa. Nilivyokwenda kumwambia kuwa tumepata taarifa ya msiba, aliumia sana. Na aliniambia si jambo la kawaida watoto kupoteza maisha, linauma, lakini Mungu ameamua iwe hivyo. Naomba uwape pole wote wanafamilia na wanabukombe wote, walimu na wanafunzi wenzao kwa msiba mkubwa uliotokea. Mimi nilidhani ameishia hapo. Baadaye akaniita akaniambia, Doto, natamani wakati mnafanya maziko ya pamoja, gharama zote za mazishi basi mimi nitazitoa kwa ajili ya kuwazika wanangu. Na kweli amefanya hivyo. Kila mnachokiona hapa, Mheshimiwa Rais mwenyewe ametoa fedha mbali na kutoa salamu kwa ajili ya maziko haya, na amenipa ubani kidogo kwa ajili ya kila familia kuwapatia, na wale ambao watasafirisha watoto wao kwenda mbali, wako wawili, mwingine anakwenda Chato, mwingine atazikwa Karatu. Gharama zake zote za kusafirisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezitoa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanaenda kupumzisha watoto wetu bila kuwa na matatizo yoyote. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa wema wako, na sisi kama wanabukombe tunathamini sana mchango wako kama mama, na mara zote umekuwa pamoja nasi kwenye furaha, na wakati mwingine tukiwa na shughuli za furaha unatupigia simu furahi pamoja. Na simu ya Warangi inapiga mara nyingi. Msaidizi wangu mmoja akaniambia, diwani anapiga simu sana, naomba umsikilize. Baadaye akanipa hiyo taarifa, nikamtafuta mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nilifurahi niliposikia kuwa wote walikuwa wanaelekea kwenye lile tukio. Lakini niwape pole sana wanajamii wote wanaozunguka Businda Sekondari. Niliona mlivyohangaika kuwabeba wale watoto na kuwapeleka mahali kwa ajili ya kupata huduma ili kuokoa maisha yao. Mmetenda jambo na ibada nzuri ya kuokoa maisha ya wengine. Mimi kama mbunge wenu na mwakilishi wenu ninaona fahari kubwa ya kuwa mwakilishi wenu kwa sababu ya upendo mlionao hasa wakati wa matatizo na kushirikiana na waliopatwa na matatizo kuweza kuwa faraja yao. Naomba nirudie tena kuwashukuru sana sana madaktari wetu wote wa hapa wilayani Bukombe na wa St. Pio, lakini na walioko Geita ambao wao walikuwa mstari wa mbele sana kutoa huduma. Nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya jana akawa ananiambia kwamba aliona kwa mara ya kwanza daktari anatibu mtoto huku anatokwa na machozi kwa sababu ya hali iliyokuwepo pale. Vitoto vimelala pale vimezimia, hawawezi kupumua. Lakini kwa sababu ya uwekezaji uliowekwa na serikali kwenye ile hospitali pamoja na wenzetu wa St. Pio, waliweza kuwahudumia watoto wale haraka na kuokoa maisha yao.
Madaktari wetu mmoja mmoja kwa jina lake, ningetamani kuwataja, lakini naomba mkubali kuwa tunawashukuru sana kwa wema wenu, tunawashukuru sana kwa kujali kwenu, na tunawashukuru sana kwa kutumia rasilimali kidogo tulizonazo kwa ajili ya kuokoa maisha ya vijana wetu. Viongozi wa dini wote mlioko hapa, tunawashukuru mno kwa ibada na misa mlizofanya kwenye nyumba zenye misiba. Imekuwa faraja kubwa kwa maneno mliyoyasema, na hasa kutukumbusha kuwa unaweza ukakwepa jambo lolote, lakini huwezi kukwepa kifo. Umetukumbusha wajibu wetu wakati wote kujitafakari tunapoishi duniani, tujue ya kuwa kuna siku wote tutaungana na vijana hawa kwenda mahali ambako tutaitwa na Muumba wetu. Wale ambao watabahatika kuwepo duniani wakati Yesu anakuja, maandiko yanasema na hata wao watapitia mchakato huo. Nataka niwashukuru sana viongozi wa dini kwa maneno yenu, na tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja kufanya ibada hii ya pamoja. Wakati la sekondari nilikuwa nimeambiwa shule ya msingi Businda imechakaa, imechoka, madarasa yameanguka. Nikapita pale tena tukawa tunazungumza namna ya kuongeza mabweni kwenye ile shule ya sekondari ya Businda ili watoto wetu waweze tuisajili iwe shule ya bweni. Tunazungumza vitu vya maendeleo. Sikujua kuwa baada ya muda litatokea jambo kubwa hilo. Na hata wakati tumekwenda kule kwenye shule ya msingi Businda, waenda kumuomba mama, nikamwambia ile shule imechoka, tunaomba fedha. Tayari amekwisha kukubali kuijenga upya shule ile ya Businda, shule ya msingi, ili wale watoto waweze kusoma mahali pazuri. Kwa kweli nakuja mara ya pili napita kwenye eneo hili kiwa na moyo mzito kwa msiba mkubwa uliotupita. Nilitamani nije Businda niwaambie habari njema ya maendeleo tunayotaka kuyafanya hapa, lakini Mungu amezuia hilo lisitokee. Ameamua tukutane hapa kuzungumza mambo haya ya huzuni. Nawapa pole sana sana wote, wazazi, walimu, wanafunzi, majirani, ndugu na jamaa wote. Poleni sana kwa msiba huu, na Mungu akupeni faraja yake, yeye ajuaye kufariji kuliko sisi. Tubaki kuwa imara tukiamini kuwa watoto wetu hawa Mungu amewaita kwa namna aliyopanga yeye, na kwamba njia walioiendea ni njia ambayo tutaiendea wote. Baada ya kusema